Msanii Zuhura Othman ambaye yuko chini ya lebo ya WCB Wasafi amewathibitishia mashabiki zake kuvunjika kwa uhusiano wake wa kimapenzi na bosi wake, yani Diamond Platnumz. Kwenye barua yake kwa mashabiki, Zuchu ametumia neno uponyaji, yani uponaji, neno lenye uzito linapozungumzia athari za kiakili na kihisia zinazosababishwa na kuvunjika kwa uhusiano. Katika barua hiyo Zuchu ameandika hivi: habari watu wangu wema, baada ya miaka 3 ya mahusiano, mimi na Nasibu, yani Diamond Platnumz, tumeamua kwa amani kabisa kuachana. Hii ni uamuzi wa pamoja kutoka pande zote mbili. Tuna mradi wa pamoja unaokuja, kwa hiyo msishangae ikiwa itatokea kuwa tunashirikiana katika kazi mpya. Namtakia Simba mafanikio mema kabisa katika maisha yake. Naomba msaada wenu wa upendo na ushirikiano kwa wakati huu ninapoangazia uponaji na kazi yangu. Kwa official Zuchu na Diamond Platnumz ambao wamekuwa wapenzi na kushirikiana kikazi, kuvunjika kwa mahusiano yao kunaweza kuwa na athari kubwa sana kama unavyojua zaidi kuliko inavyodhaniwa, hasa kwenye afya ya akili na utendaji kazini. Kutajwa kwa neno uponaji nadhani kunaashiria hasa kuwa Zuchu ameathirika na anajilinda kutokana na athari za kisaikolojia ambazo zinaweza kuathiri mawazo na ubunifu wake. Kwa hiyo mahusiano ya mapenzi huwa na changamoto zake na yanapovunjika mara nyingi yanasababisha majeraha ya kiakili kama wengi wengine huyatokea. Kwa hiyo kwa mashabiki hili linaweza kuwa somo la kuangalia athari za mahusiano kazini na umuhimu wa kutunza afya ya akili yako. Je, unadhani Zuchu amefanya uamuzi wa busara wa kuweka kipaumbele kwenye afya yake ya akili na kuamua kuachana na Diamond Platnumz, au unadhani Zuchu amekosea? Wewe toa comment yako. Unadhani mtazamo wako ni upi hasa? Kama unavyojua afya ya akili ndio kitu muhimu kwanza, kwa sababu pale ambapo akili yako itakuwa haiko sawa, hata concentrate kwenye muziki na atazidi kudidimia. Kwa hiyo kila la heri kwao kama wameachana kwa amani, kama alivyosema kwamba wamekubaliana kuachana. Kwa hiyo ni makubaliano yao, hatuwezi jua nini hasa kiko nyuma yao. Japo Watanzania wengi wana comment zaidi na kusema kwamba tumeshawazoea wabongo hawawezi kuenda mbele na mziki wao bila kutumia kiki. Kuna wengine wana comment na kuona wanataka labda kutoa nyimbo ambayo inaitwa Uponaji, ambao wameamua kutumia njia ya kuachana kama njia sahihi ya wao kuwasilisha wimbo wao na kusikilizwa hasa. Wengine wanasema wanataka kuzima mambo ya Jux na video yake ya Ololufemi, kwa hiyo wanatumia kama kiki ili watu wawe busy na wao zaidi kuliko nyimbo ya Jux. Lakini wengine wanasema hii nyimbo jamani inaitwa single. Wengine wanasema hana lolote, huyu ni king'ang'a tu, wanamsema Bizuchu. Lakini wengine wanasema ni kiki, bado haija expire, maana hii ni kara ya tatu kuwasikia dada Zuhura akisema hivi, kwa hiyo hatushangai. Wengine wanasema akishakosaga trend anakuja na huu upuuzi akadanganye wengine. Wengine wanasema si alisema huu mwaka atavalishwa pete na ataolewa, asubiri kidogo. Kwa hiyo mambo mengi. Wengine wamekuja na kusema kwamba Diamond amezidi, amekuwa akiposti mambo mengi akiwa na wanawake. Hata ningekuwa mimi Zuhura basi ningeumia zaidi. Na ni vizuri kwa sababu ametoa uamuzi wa kiutu uzima ili kutunza afya yake ya akili. Diamond hawezi kuwa kama Billnass ambapo ametulia na mke wake na hawezi kufanyaga kitu chochote cha kipuuzi na akakiposti. Kwa hiyo mimi kama Zuhura namuunga mkono. Hizo ni comment tu za baadhi ya wadau na mashabiki wa Zuchu. Mimi ni Esca Toto na hii ni Ambwene Media.